Hii ni K-News habari.
Huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi mkuu wa taifa letu kama ilivyotaka katiba yetu. Nchi yetu ni wakati inapata uhuru ilikuwa ni mfumo wa chama kimoja cha siasa mpaka mwaka 1992 ilipoamua kubadili na kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Bila shaka katika chaguzi zote kuanzia mwaka 1995 hakuna uchaguzi uliokuwa wa kuvutia zaidi kama wenye nguvu ya aina yake kama uchaguzi wa mwaka 2015. Hii haimaanishi uchaguzi ama chaguzi zingine hazikuvutia, la hasha, ila wa 2015 ulikuwa kipekee na upekee wake uliletwa na upinzani wa wagombea wawili, hayati Dr. John Pombe Magufuli wa CCM na hayati Edward Lowassa akiwakilisha Ukawa, japokuwa kwenye urais kura iliyopigiwa kura kama Chadema. Tuachane na historia za wagombea na ukubwa wao, tuangalie nafasi ya vyama vya upinzani kwanza mwaka huu mpaka kufikia mwezi wa pili, chama kikuu cha upinzani nchini Chadema kilikuwa kimefanya mchakato wa ndani wa kumpata mgombea urais ambaye alikuwa ni Dr. Wilbrod Slaa. Ulipokuja kupatikana umoja wa katiba ya wananchi Ukawa, ambayo ilikuwa ni muunganiko wa Chadema, CUF, NCCR na Mageuzi, NLD, mgombea urais akawa ni mmoja ambaye ni Lowassa, huku kwenye majimbo wakigawana kutokana na ushawishi wa wanachama eneo husika. Nini kilitokea mpaka baada ya haya yote yakawa yanaendelea? Mpaka sasa hivi tunazungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwanza, wanavyama wa vyama vikubwa wote walikuwa wanapiga kura kwa mgombea mmoja ambaye ni Lowassa. Pili, wabunge na madiwani wanadaiwa na watu wenye ushawishi kutoka kwenye vyama vitatu, hivyo hapakuwa na mgawanyiko wa kura. Matokeo ya urais mwaka huo, hayati Magufuli alipata kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46, na Lowassa alipata kura 6,072,848 sawa na asilimia 39.97. Sasa mwaka huu imebaki miezi 3, vyama vya upinzani ndio kwanza vinagasiana kunguni na wananchi wamebaki njia panda, hawaamini wanasiosema, wanabaki tu kulambiana na kusemeana moyoni, ambao bado wamekuwa wakiendelea kuongea na kuzungumza mambo mengi sana. Sasa hii siku ambazo zimebaki na madai sita, lakini wanaashiria na kulinda kura bila kusudia uhuni huu, na yule anayesema ataendelea alipoishia. Ni kweli lengo namba moja la chama chochote cha upinzani ni kushika dola, na si sahihi kuwa ni njia yake na mbinu zake ili kushika dola. Chama kikuu cha upinzani ambacho ni Chadema kinasema kama hakuna mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi. Hii imekuwaje? Na inazidi kuendelea kuvinoa hivi vyama na kuviweka usawa zaidi. Hebu nikusomee komenti za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza anasema vyama 18 kuongozwa na CCM, ACT Wazalendo, Chaumma na kadhalika vinaungana kupambana Chadema. Ina maana mwandishi, haya yote yamekuwepo. Mtu mwingine anasema kipo chama kinajiona wako sahihi, mawazo yao ni kila kitu kwao ni sawa, wanahitaji mawazo mengine. Hapo mnawezaje kwenda kwenye umoja? Mimi navyoona hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiwaangusha watu wengi, lakini watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao.
Hii ni K-News habari.